Karibu sana mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki kwenye Jagina, mfululizo wa vipindi vya vijana wachapakazi wapambanaji kwenye nyanja moja ama nyingine. Mimi ni yule yule kiongozi wao, naitwa Jaggy Boy, niite Twarib Nasol. Twende wote mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mtazamaji wa Jagina, kama ambavyo nimekuambia, mfululizo wa Jagina wiki hii tupo eneo la Tabata jijini Dar es Salaam. Hapa ni Tabata Bima na Afrika, eneo linafahamika kama Imman Casual. Si umeelewa? Nakutana na jamaa yangu ama Mtanzania mwenzangu, kijana mwenzangu, mchapakazi, mpambanaji, anafahamika kama Imman Amos. Mambo vipi mzee?
Poa poa aisee.
Good.
Good good.
Hongera kwa kupendeza.
Asante sana, karibu sana.
Asante sana.
Eh.
Wanasema sasa hivi vijana wengi tumeangalia sana mitoko, na mitoko mingi tunaangalia ni kwenye masuala ya mavazi, tunaangalia sana suti. Suti imekuwa ni vazi ambalo vijana sasa hivi wamekuwa wanalichukulia kama jinsi tu. Zamani ilikuwa suti inaonekana kwa watu wazima. Imman Casual. Nikisikia Imman Casual, neno casual linanipa kidogo kama swali fulani hivi. Casual inamaanisha nini?
Mm.
Na why ulijiita Imman Casual? Kabla tujaingia ndani kabisa ku nini?
Mimi naitwa Imman Amos. Umeniuliza kuhusu neno casual.
Casual.
Yeah, wakati naanza kazi ya ufundi nilikuwa napenda kuvaa sana casual. Unaona, hizi casual ni kaftani ambazo tayari zimekuja, wengi wanaziita casual.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa napendelea sana kuzivaa. Kwa hiyo mtu ananiambia, we casual, we casual, we casual. From there nikaitwa Imani Casual.
Imani. Kwa hiyo Imman Casual ni jina ambalo limetokana na sifa ya mavazi uliokuwa unapendelea kuvaa.
Yeah.
Sawa. Imman Casual, fundi wa kushona suti, mkurugenzi wa Imman Casual huyo huyo ambayo ni jina lako halisi ni Imman Amos.
Ndio. Ndio.
Natamani kufahamu historia yako, pale ulipozaliwa, makuzi yalikuwaje na elimu ilikuwaje?
Mimi nimezaliwa kwanza mkoa wa Kigoma.
Kigoma. Hiyo Kigoma tunaita mjini, lakini sisi wenyewe tunaitaga Chigoma.
Yeah, Kigoma.
Yeah, Chigoma. Hiyo Chigoma. Yeah.
Naona. Kwa hiyo tulipozaliwa wazazi wakahama Kigoma, wakaja Mwanza, Sengerema. Kwa hiyo shule tumesomea Sengerema.
Sengerema.
Yeah.
Okay. Wazazi walikuwa wanahama, ni nini kiwa kinafanya wahame? Ni shughuli za kikazi walizokuwa wanafanya au kuna kitu gani kiwa kinafanya wanaweza kuhama kutoka sehemu moja kwenda nyingine?
Harakati tu za maisha, kwa sababu kule Kigoma maisha yalikuwa magumu sana. Kwa hiyo wakahisi labda wakija Mwanza maisha yatakuwa mepesi.
Yeah.
Kwa hiyo of course walikuja Mwanza, sehemu moja Sengerema, ndo tumesomea shule ya msingi Boama Sengerema, huko vijijini ndani ndani sana.
Ndio.
Sekondari tumesomea shule moja inaitwa Kome Sekondari. Ndio.
Sawa sawa. Mtoto yoyote anapokuwa kwa jamii zetu za Kitanzania, tunakuwaga na ndoto zetu. Natamani kuwa fulani. Hichi unachokifanya ulitamani kuwa kwenye hiki unachokifanya au kuna kitu kingine ulitamani kuwa alafu ukajikuta umedondokea huko?
Of course siwezi kuwa mwongo, sikutarajia kuwa hapa.
Na ulitamani kuwa nani?
Nitamani kuwa daktari labda au rubani.
Yeah.
Ndio ndoto zangu sana.
Sio?
Lakini baada ya kuwa tumemaliza shule matokeo hayakuja vizuri kama nilivyotarajia.
Ndio.
Umeona, mwaka 2012 nakumbuka matokeo yalirudiwa mara mbili.
Ndio. Ndio.
Unaona, nikasema sio mbaya. Sasa nilipomaliza shule kuna brother yangu mmoja ni fundi kushona. Nilipomaliza shule akaniambia, mdogo wangu njoo ujifunze kushona. Nimepata division 4 ya no, division 4 ya 27.
Ya 27.
Sasa wakati najifunza kushona nikawa napigana na wazazi. Mzazi anataka niendelee na shule, mimi tayari kushona nimeshaanza kuokota 200 200 kwenye kushona.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ikatokea kama ugomvi fulani mimi na mzee wangu. Mzee anataka niendelee kusoma, mimi tayari nataka niendelee kushona. Unaona ugomvi hapo. Nikamwambia mzee wangu, sasa hata nikiendelea kinachotafutwa si ni hela, nikiendelea kusoma na bado nitatumia hela zako.
Ndio.
Bado hizi hela unazotaka kunipa nisome, bora unipe niendeleze huku. Mzee akakataa.
Yeah.
So basi kama hutaki kuendelea kusoma, basi nenda ualimu. Nikakataa. Mzee akanifukuza nyumbani.
Kwa sababu umekataa kwenda kusomea ualimu.
Walimu. Mzee aliponifukuza nyumbani, nikaenda kwa rafiki yangu mmoja visiwani huko kabisa Mwanza, kuna sehemu moja ni visiwani.
Aha.
Nikaenda huko nikawa nashona. Rafiki yangu mmoja hivi alikuwa na mama yake kule.
Maisha yalikuweje kipindi hicho sasa wakati umeshafukuzwa nyumbani?
Of course maisha yalikuwa ni magumu sana. Si unajua kama ulikuwa unategemea nyumbani, alafu ukafukuzwa, ndio hiyo iliyonipa machungu sana ya kuendelea kujifunza kushona.
Yeah. Mm. Ndio. Mm.
Sasa nilijifunza kushona kwa bidii zote kwa sababu tayari sina kumtegemea, niko mwenyewe tu.
Ndio. Ah.
Kwa hiyo nilivyoenda kule nilishona, nilishona, nilivyopata vihela nikafungua ofisi yangu ya kwanza huko huko visiwani, Mwanza.
Mm. Mwanza hiyo. Mm.
Unaona, nilipofungua ofisi tayari nimepata vihela. Sasa nikarudi nyumbani nikamwomba msamaha mzee. Nikamwambia mzee, sasa naomba niende sasa nikasome ualimu.
Aha. Kwa nini hukuweza kukubali kipindi kile ambacho mzee anakwambia ukasomea ualimu ukaona sio, halafu baadaye ndio ukaona mwenyewe mimi naenda kwenye ualimu? Kuna kitu ulikuwa unakitafuta au?
Yeah, kuna kitu nilikuwa nakitafuta kwa sababu actually wote tuko mtaani, tunaona maisha ya walimu wanaoishi, siwasemi vibaya, lakini ni maisha tu ambayo wanapata, sio ya kuwafikisha sehemu ile, japo wao wana access ya kupata mikopo na nini, lakini nilikuwa naona, nikawa nafikiria kabisa kichwani kwangu kwamba nikiwa na kitu, nikiwa najua kushona, hata nikipata mshahara, kwa hiyo ule mshahara nitautumia kuendeleza nini ufundi.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Sure.
Ndio ilikuwa target yangu.
Okay.
Ndio maana ikanibidi nirudi nyumbani kuomba msamaha.
Na ulivyomweleza baba kwamba sasa uko tayari kwenda kusoma alichukulia?
Alifurahi, akanitafutia shule mwenyewe.
Okay.
Kulikuwa na rafiki yake mmoja, mtoto wake alikuwa amemaliza chuo Musoma.
Mm. Mm. Mm.
Ni chuo cha private kiko Musoma.
Mm.
Kwa hiyo akaniambia nenda pale, ukimaliza unapata ajira hapo hapo.
Sawa.
Kwa hiyo sawa, akachukua fomu mwenyewe na nini, nikajaza, nikaenda tayari kusoma ualimu.
Ukaenda kusomea ualimu. Mhm.
Nimesoma kule miaka miwili. Kwa hiyo wakati pia nasoma kule chuoni sikukaa hivi hivi, niliendelea kushona kule kule chuoni.
Yeah. Mm. Kule kule chuoni. Ulikuwa unakaa boarding au ulikuwa unakaa day?
Nilikuwa nakaa boarding.
Okay.
Kwa hiyo pale boarding kulikuwa na mwalimu mmoja, alikuwa na cherehani zake zile za butterfly zile ndogo zile.
Yeah.
Kwa hiyo wanafunzi wale nikawa zamani kwa naita kumodoa, yani unatengeneza suruali katika
Eh, afu unaifanya inakuwa nyembamba, nakumbuka ile. Eh,
naikumbuka. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hiyo weekend ndo kazi yangu.
unazipiga modo, unazimodoa.
Nazipiga modo, nazipiga modo. Kwa hiyo maisha yangu hayakuwa magumu sana kule shuleni.
Eh. Yeah.
Naona hayakuwa magumu.
Mm.
Niliendelea mpaka tulivyo, yani nakumbuka hata niliweza kutengeneza kipindi kimoja kwenye graduation yetu cha fashion show.
Mm. Mm. Mm.
Tulitengeneza nguo ambazo tulitisha sana siku hiyo.
Kwa mara ya kwanza ndio unaonyesha kazi zako kwenye fashion show chuoni.
Kwa mara ya kwanza chuoni.
Safi. Kwa kipindi hicho chote cha masomo ambacho ulikuwa unasoma chuo, unajipatia kipato chako kwa sababu ulikuwa unashona pia nguo, unazimodoa nguo za watu, unajua wanafunzi wakiwa wameondoka na trending. Pamoja na kwamba ulikuwa unaweza kupata kitu chochote, hakuna changamoto yoyote ambayo ulikuwa unaipitia?
Changamoto ilikuwepo sana kwa sababu yani mimi nimetoka kwenye familia maskini sana, ambayo changamoto ambayo ilikuwa naipata pale ilikuwa inanifanya mimi nisome sana, wakati huo huo nishone sana ili angalau niwape backup wa nani, wazee.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Wazazi.
Kwa sababu mzee alinipeleka kwenye kile chuo kwa sababu tu rafiki yake mtoto wake alimaliza akapata ajira hapo hapo.
Okay.
Tulikuwa na uwezo wa kuapply vyuo vya serikali kwa sababu kule ada ni nafuu na tungeweza tu kuafford, lakini vile vyuo ilikuwa ni bei ghali.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa inanilazimu niwe nasoma ile mchana, jioni tu kulikuwa na sehemu Musoma mjini nilikuwa naenda kushona koti.
Ah.
Japo nilikuwa sijawa mzuri hivyo, lakini nilikuwa nashona koti zinaenda.
Na wakati umejifunza kushona kipindi hicho, ulikuwa mbadi sana kwenye nguo gani kipindi? Ukiacha hizo kumodoa nguo za watu, labda pengine ulikuwa mtaalamu sana wa kushona nini?
Kushona mashati na suruali.
Mm.
Yeah.
Hapo ndo ulikuwa mbadi sana.
Nilikuwa mbali sana.
Sawa. Baada ya kumaliza chuo, nini kiliendelea? Manake chuo manake ni kipindi cha muda mfupi tu.
Miaka miwili.
Umesoma miaka miwili.
Miwili.
Baada ya kumaliza miaka miwili, nini kiliendelea mbele?
Yeah. Kwa hiyo baada ya kuwa nimemaliza chuo miaka miwili, kumbuka wakati na kuja chuo ni tayari nilikuwa na ofisi yangu nimefungua, sawa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nilirudi kwenye ofisi yangu wakati nasubiri ajira.
Sawa. Ah.
Kwa hiyo nilivyorudi Rudi nikawa naendelea kushona kushona kushona. Sasa kumbuka ofisi yangu iko sehemu ni visiwani. Sasa kisiwa kile hawaruhusiwi kujenga nyumba makazi ya kudumu, ni kama hifadhi fulani hivi. Kwa hiyo ikatokea ajali ya moto. Unaona?
Ndio.
Ilipotokea ajali ya moto, kile kisiwa kizima kikaungua, kwa sababu kule hakuna makazi ya kudumu. Ehe. Kwa hiyo ilipotokea ajali ya moto, unaona? Watu tukachanganyikiwa, nini, mali za watu zimeteketea nini. Nibahatika kuokoa cherehani zangu mbili hivyo.
Ni kisiwa gani ambacho ulikuwepo kipindi hicho ambao inatokea matatizo yote?
Kisiwa kinaitwa Kome, sehemu inaitwa Mchangani.
Ndio.
Ehe, baada ya kuwa imeungua sasa ile sehemu, tunajua sehemu mali za watu zimeteketea, tukachanganyikiwa changanyikiwa na nini. Kwa hiyo ikatubidi sasa, kuna mshikaji wangu mmoja hivi yuko sehemu moja hivi Mpanda, Katavi hiyo, akanipigia simu, oh mwanangu, kama pameungua njoo huku.
Mpanda, Katavi.
Watu ukishona nguo anakupa debe la mpunga au maharage, yani mazao. Kwa hiyo wewe yale mazao unakuwa unasafirisha Mwanza, kwa unakuwa unapiga faida mara mbili.
Ndio.
Unaona? Nikasema da, mbona dili hii, kwa sababu mazao Mwanza nilikuwa naenda bei kidogo, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo nikabeba zangu mashine zile nikaenda mpaka kule Katavi hiyo.
Katavi. Ndio.
Of course alichokuwa ananisimulia kilikuwa ni hivyo. Unaona? Sasa kutokana na ugeni na nini, kumbuka mimi nimemaster sana kwenye mashati na suruali.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo nilipofika kule nikakuta kuna fundi ambaye ni mmoja. Sasa alikuwa anashona vizuri sana koti. Unaona? Sasa mimi nilikuwa sishoni kama yeye, lakini mashati na suruali nilikuwa nashona vizuri sana. Kwa hiyo nikafika pale, nikafikia kwanza kwake ili nisome mazingira yale ya kule.
Yep.
Watu wanafanyaje kazi na nini, unaelewa? Kwa hiyo nilipofika kule nikaajiriwa sasa pale.
Okay.
Nikaanza kushona pale. Kwa hiyo akaniona mimi ni fundi mzuri.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza umefika pale, umekwenda kukutana na mtu ambaye ni mwenyeji wa pale na ukapata na ajira ya ushonaji, sio ualimu tena ambao umesomea.
Nikapata ajira ya ushonaji. Sio walimu. Kwa hiyo kwa sababu muda huo tulikuwa tunasubiri ajira. Kwa hiyo nilipopata ajira pale ya ushonaji, sasa mimi lengo langu lilikuwa sio ajira, kwa sababu nimeshapeleza, nimeambiwa yule jamaa anashona koti vizuri. Umeona, lengo langu niende pale angalau anipe hata ujuzi wa kushona koti na mimi vizuri.
Ili uwe full sasa, shati, suruali na koti. Yeah.
Umeona. Of course nienda pale, nilikuwa nashona, akawa ananirekebisha, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, nashona, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi. Baada ya muda tayari
Kama umemaster.
nikawa ni master koti. Sasa nilivyo master nikamwaga tu bana, naomba na mimi nikajitegemee. Japo hakulizia na nini, kwa hiyo akanitengenezea uadui.
Mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, bado unaitazama Jagina, mfululizo wa vipindi vya vijana wachapakazi, wapambanaji kwenye nyanja moja ama nyingine, na mimi ndio ule captain wao, naitwa Jagi Boy Twalib Naso. Niko maeneo ya Tabata Bima kama ambavyo nimekwambia, niko na Imani, au sio bana, yanafahamika kama Imman Casual, ni fundi wa kushona mambo fulani ya vyuti. Unaona, nakwambia kuna suti afu vikiwa vingi vinaitwa vyuti, alafu kuna zile za kienyeji inaitwa isuti, sio umeelewa? Sasa hizi sio isuti, hizi ni suti. Jamaa ametupa story kuhusiana na vitu vingi sana ambavyo ameweza kuvipitia mpaka hapa alipoweza kufika. Katavi ndiko anakotuambia sehemu ambayo alienda kujifunza kutengeneza koti ili awe full sasa kwenye suruali, shati pamoja na koti. Umeona akili yake huyu jamaa? Yaani alikuwa anajifunza kutengeneza suti lakini kimafungu mafungu, mwisho wa siku ikakaa. Baada ya kuweza kufanya kazi kwa jamaa, ukasema ukaamua sasa kutoka kwenda kusimama kwa miguu yako, jamaa akaleta kidogo hapa na pale, kauzibe tunasema sijui tunaitaga kama changamoto, ni daraja pia la kukufungua. Nini kiliendelea na ulikaa huko kwa muda gani?
Kwa hiyo nikawa nimefungua ofisi kule. Nilipiga kweli kazi. Kumbuka kule tulikuwa ukishona mtu anakuja na mazao anakubadilishia nini. Kwa hiyo nikawa nimepata changamoto moja, mtu alikuja alinipa yale mazao. Unaona, ikaonekana yale mazao alikuwa ameyaiba, Ya wizi.
Ya wizi.
Kwa hiyo ikaonekana mimi ndo nimemshawishi yule jamaa Akaibe yale mazao aniletee ili mimi nimpe nini?
Mm. Mm.
Nguo. Kwa hiyo hiyo ilinipa wakati mgumu sana kwa sababu nikaelezea mimi nashona. Kwanza mimi ni mgeni hapa, sijui huyu mtu ametoa wapi. Kwa hiyo mimi nimekuta taratibu tu za hapa kwamba ukishona kama mtu hana hela anaweza kukupa mazao.
Mm.
Ndio nimekuta, lakini hawakunielewa. Sasa baadaye nikaja nikagundua ni njama tu za yule jamaa ambaye nilifikia kwake.
Mm.
Unaona? Sasa wakati sasa maisha yakawa ni magumu kabisa kwa sababu mwanzo walifunga ofisi yangu.
Mm.
Wakati nashona walifunga ile ofisi.
Mm.
Kwa hiyo maisha yakawa ni magumu sana. Kwa hiyo nilichokifanya, kuna rafiki yangu mmoja alikuwa sasa ndo tulikuwa tunasoma naye kule kisiwani Kome. Yeye bahati nzuri aliendelea.
Mm. Mm.
Aliendelea akasoma, alikuwa tayari yuko chuo kikuu Kampala, hapa Dar es Salaam.
Kampala, Dar es Salaam, Kampala International University.
Yeah, Gongo la Mboto. Gongo la Mboto, alikuwa anasoma pharmacy.
Sawa. Mm.
Rafiki yangu ambaye nilikuwa naishi naye ghetto kule kijijini.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nimempigia simu. Akaniambia, mwanangu kama amekuzingua wewe njoo tu huku. Japo na yeye alikuwa na maisha magumu. Kumbuka ni mwanafunzi,
Mm. Mhm.
hana bumu, anategemea kulipiwa na wazazi, anaishi ghetto mwenyewe.
Ghetto. Alafu Dar es Salaam mjini.
Alafu Dar es Salaam mjini.
Ah.
Akanipigia simu akasema wewe njoo tutatafuta sehemu.
Mm.
Umeona? Sasa na yeye pia alikuwa na, yani getoni kwake kulikuwa na mtu. Kwa hiyo akafanya kuniombea kwa rafiki yake ambaye ni mwanafunzi, nikawa nalala pale.
Ah. Ila natamani kufahamu safari ya kutoka Katavi mpaka kufika Dar ilikuweje? Ilikuwa ni wepesi? Kuna hela ulikuwa nao au ilikuje kuje mpaka ukaweza kufanikiwa kufika Dar es Salaam?
Na safari haikuwa nyepesi kabisa kwa sababu kumbuka ni ofisi yangu imeshafungwa na sina chochote na siwezi kurudi huku Mwanza.
Ndio. Mm. Yeah. Yeah.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo nilichokifanya nikauza zile cherehani ambazo nilitoka nazo Mwanza huku.
Mm.
Nikaziuza na zenyewe sasa niliuza kwa bei ya hasara, nauli haikutosha.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo nikawa nimempigia akaniambia bana wewe sawa, wewe njoo, ukikwama njiani nitakutumia.
Sawa.
Nimekuja mpaka Tabora.
Yeah.
Kwa sababu kutoka kule unakuja mpaka Tabora. Nikampigia.
Tabora ndo nakuja kuitafuta. Sawa.
Kwa hiyo nikampigia simu akawa amenitumia. Kumbuka yeye alikuwa shule. Kwa hiyo nikafika, kipindi hicho ilikuwa bado nani stendi ni Ubungo.
Sawa. Ubungo ya.
Nikakuta amenisubiri pale, ndio tukaenda Gongo la Mboto.
Yeah.
Gongo la Mboto geto geto hapo sasa.
Maisha yalikuwaje ya kigeto geto? Maana aliyokupokea ni mwanafunzi.
Maisha yalikuwa ni magumu sana mpaka nikajuta kwa nini nimekuja Dar es Salaam.
Yo. Mm.
Yaani yalikuwa ni magumu hatari.
Yeah.
Kumbuka ni tulivyofika tukaanza kuwa yes mwenyeji tayari.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tunazunguka kwa mafundi cherehani. Jamani, huyu ni fundi anatafuta sehemu ya kushonea.
Mm.
Upati. Kwa hiyo nimekaa kama miezi miwili ndani. Sijapata sehemu ya kushonea. Ni kula tu na kulala na kuangalia movie.
Mm.
Maisha sometimes hata kula hauli kwa sababu unamuonea huruma hata mwenzio kwamba yeye ni mwanafunzi.
Mm.
Akitoka kule inabidi ale, ashibe, asome.
Mm.
Afu pharmacy ngumu sana.
Sure.
Umeona? Kwa hiyo tuishi maisha ambayo ni magumu mno. Ikabidi tu kuvumilia.
Mm.
Bahati nzuri siku moja tukawa tunatembea Jumapili moja, tukawa tunatembea tembea tu Gongo la Mboto.
Mm.
Akaniambia hebu tupite hapa, naonaga anashonaga nguo vizuri, labda anaweza kawa anahitaji msaidizi.
Mm.
Gongo la Mboto hapa tukawa tumepita, tukamwambia yule mshikaji. Akaniambia sawa, mimi nahitaji msaidizi, lakini aje kesho tumpe nini? Test.
Yeah.
Umeona? Ndio kesho yake nikaamka sana kwa sababu nilikuwa na nimemiss kufanya kazi hapo hamna chochote.
Mm.
Nikaamka alfajiri nikaenda kwa jamaa, akanipa ile suruali. Nilishona vizuri sana.
Yeah.
Nilishona vizuri mpaka akaniambia basi kaa hapa tuendelee.
Kwa hapo ndo ulipoanzia.
Hapo ndio nikaanzia kushona.
Hapo ni Gongo la Mboto hiyo.
Gongo la Mboto.
Sawa. Kwa hiyo manake baada ya kuweza kuhaswa hivyo ukapata sehemu ukaweza kujishika hapo Gongo la Mboto, ndo ikaonekana sasa hapa at least maisha yanaanza kuonekana. Yeah. Uliwezaje kuitransform sasa kutoka kwenye kuajiriwa mpaka kuweza kuisimamia ukaweza kufungua, na sasa tunazungumzia ni mkurugenzi wa Imman Casual, umewezaje kusimama kwa miguu yako?
Kuna ka story pia hapo ila nitaenda haraka haraka.
Twende baba.
Sawa.
Mhm.
Kwa hiyo nilipo ajiriwa pale nilipiga kazi, nikapiga kazi tayari nikawa nimeshajua watu wanafanyaje kazi na nini, nikajua namna gani watu wanafanya kazi.
Mm.
Kwa hiyo kuna rafiki yangu yuko Mwanza pia alikuwa na ofisi, nikawa nimempigia simu, bana njoo na cherehani zako tufungue ofisi.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo akaja. Alipokuja tukafungua ofisi. Tulipofungua ofisi, kodi zikawa nyingi, ofisi hamna, wateja hamna.
Mm.
Kwa hiyo ofisi ikatushinda.
Ndio.
Ofisi ilipotushinda, Ikabidi sasa tusambaratike.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikaenda kuajiriwa Sinza. Nimeajiriwa Sinza kwenye maofisi mbalimbali. Sasa wakati nimeajiriwa Sinza nikawa nanunua mashine moja moja. Naona nimeajiriwa nikawa nanunua mashine moja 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 hivyo kwa sababu najua namna gani wanafanya kazi.
Yeah.
Kwa hiyo niliajiriwa kule Sinza. Ndio baada ya kuwa nimepata mashine zangu nikaja nikafungua ofisi hapa Tabata.
Yeah.
Tabata Magengeni pale kabla tujaja hapa.
Okay.
Kwa hiyo nikawa na cherehani zangu mbili na kwenye kiframe. Naona. Kwa hiyo
Na wakati unaanza hivyo ulikuwa peke yako, kuna watu ulikuwa nao tayari?
wakati naanza nilikuwa peke yangu, mimi kama mimi.
Wewe kama wewe. Ndio.
Nikampigia simu mdogo wangu ambaye yuko Mwanza. Nikamwambia njoo nikufundishe, utakuwa unanisaidia saidia kushona suruali.
Ndio.
Kwa hiyo akaja. Kwa hiyo nikawa mimi na mdogo wangu ambaye tayari yuko hapa ni fundi anashona.
Yeah. Sawa sawa.
Kwa hiyo akaja ndio tukawa tuko wawili.
Kwa hiyo hapo ndo ilipoanza kuinuka Imani Casual.
Hapo ndio ilipoanzia sasa Imani Casual.
Okay.
Yeah.
Sawa. Toka imeanza mpaka sasa hivi ina muda gani?
Ni miaka 3.
Miaka 3.
Ndio.
Mwenendo wake ukoje unavyoiona? Mlianza wewe na mdogo wako. Sasa hivi uko na watu wangapi?
Sasa hivi ukiangalia watu wengi, ni watu wengi.
Wanaweza wakafika kama wangapi hivi kwa haraka haraka?
16, 17.
17.
Yeah.
Okay. Na mtu akisikia Imani Casual, mbali mwanzoni ulishaniambia kwamba kwa nini uliitwa Imani Casual, kwa sababu ya vitu ulivyokuwa unapenda kuvivaa. Lakini mtu akisikia Imani Casual anatakiwa kujua ni sehemu ambayo inahusika na ushonaji, sawa, inashona nguo za aina gani, kwa jinsi ya ipi? Maana kuna mwingine ni specialized kwa ajili ya nguo za kike tu, mwingine za kiume tu, mwingine suti tu, mwingine Imani Casual ikoje?
Imani Casual ni brand ambayo inajihusisha na mavazi ya nguo za kiume aina zote, ambazo ni suits.
Ndio.
Tukisema suits, kuna wedding suit, kuna official suit, kuna casual suit. Unaona, na hizo za occasions mbalimbali hizo suit. Alafu kuna kaunda suit, kuna zile kaunda suit za kawaida na zile executive safari suit zile. Alafu pia kuna kaftan. Kaftan ni zile Nigerian style.
Nigerian style, yes.
Kuna agbada. Agbada ndo zile sasa unavaa na ile joo na kofia yake.
Ile ya kiigwe tunasemaga zile.
Ile ya Kiigwe. Kwa hiyo kuna na nguo nyingi zinazohusika na wanaume zote tunatengeneza.
Sawa.
Yeah.
Na umezungumzia nguo za maharusi, umezungumzia pia nguo za kiume kiujumla. Watu wengi sana wamekuwa wanalalamika, hata tukikutanaga nao Dar es Salaam, mnajua nini kila kitu ndo nyinyi. Kwa mfano wewe ulikuwa visiwani, ukaenda Katavi, ukazunguka, mwisho wa siku umekuja kutua Dar. Watu wanaamini Dar ndo fursa kila kitu. Mna shughuli zozote au mna huduma zozote mnazitoa sasa huko mikoani, au labda kuna huduma yote mnaifanyia kuhakikisha mikoani pia mnawafikia wateja?
Sisi tunawafikia wateja wote Tanzania nzima. Mteja ambaye hawezi kufika hapa anatupigia simu, tunamwelekeza anaenda kwa fundi yoyote kule, anatupigia simu, tunamwelekeza namna gani fundi ampime. Kwa hiyo akimpima, anatumia vile vipimo na nguo yake anaipata kwa uaminifu kabisa na iko vizuri, kwa sababu wakati anampima kama ana simu kubwa anapiga video call, tutakuwa tunamuonyesha kwamba fika hapa, fika hapa.
Ndio.
Kama ana simu ndogo pia tutakuwa tunamuelekeza fika sehemu fulani, kwa sababu tuna vipimo vyetu mafundi tunaelewana.
Yeah.
Kwa hiyo fika sehemu fulani, fika pima hivi, pima hivi, pima hivi. Kwa hiyo atampima perfect. Tayari tutamshonea nguo yake, tutamtumia na kazi inakuwa ni vizuri.
Sawa. Zamani ilikuwa suti inaonekana ni vazi la watu fulani, watu wazima, diplomat fulani. Siku hizi vijana pia wanavaa sana suti, pengine hata kuliko hata jinsi na nguo zingine za kawaida. Mtazamo wako uko wapi? Unadhani nini kinafanya saizi vijana tumeibuka sana kwenye suti tofauti na zamani walikuwa wanaamini ni za watu wazima, wazee hivi?
Watu zamani walikuwa hawashoni suti zikakaa vizuri. Kwa hiyo watu walikuwa hawapendi, watu walikuwa wananunua suti. Kwa hiyo kijana yote alikuwa hapendi nguo ambayo inakuwa ni kubwa. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi tunatengeneza nguo ambayo inamtosha mtu. Kwa hiyo hata kijana akivaa anaona kabisa nguo imemkaa mwilini ni yake, kwa sababu ametengeneza ni customized, yani amepimwa yeye, ameshonewa yeye kwa vipimo vyake. Unajua nguo kama inakutosha, ukiwa kwenye begi una nguo unayoifeel, utaipendelea kuivaa kila siku.
Yeah.
Kwa ndio maana sasa hivi vijana wengi wanavaa suti kwa sababu zinawatosha vizuri kabisa, kwa sababu wanashonewa kwenye vipimo vyao.
Sasa ulipofikia hapa umeridhika au unahitaji kujiongeza zaidi?
Bado sijalizika, bado na safari ndefu, kwa sababu kwanza na nikikumbuka haso niliyoipitia, ndio maana natamani hata mafundi ambao wako kule mikoani na nini na wao wafike sehemu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo nikaamua kuanzisha darasa la online ambalo litawasaidia mafundi wengine ambao pia wanatamani kufika.
Safi. Kwa yule sasa anayetazama sasa anataka kujifunza, hilo darasa linafanyikaje na utaratibu wake uko vipi?
Tunalo darasa ambalo tunalifanya online, japo kwa baadaye tutakuja kutengeneza kama chuo, lakini sasa hivi tumeanza kwanza na online. Tunao mafundi ambao wanajifunza. Tunalo group la WhatsApp, lakini pia tunayo channel ambayo huwa tunaweka mafunzo yetu ya kushona nguo aina zote ambayo iko YouTube.
Sawa sawa.
Mtu akiandika @Suitland, @Suitland anaipata.
Yeah.
Kwa hiyo ataona nguo tumeanza kujifunza suruali, mashati, kaftani, mpaka sasa hivi tumefikia kwenye koti.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo mtu yeyote anayetaka kujifunza kushona anaweza kapitia. Tunajifunza kwa Kiswahili kabisa, tunaelezea kwa undani. Ndio maana tukafungua na group WhatsApp ambalo mtu akajaelewa anakuja moja kwa moja kutuuliza, tunamuelekeza namna gani afanye.
Kwa mapito yako yote uliopita tokea kule ulikoanza kuhaso mpaka hapo ulipofika, kuna kitu kimoja ambacho na imani utakuwa umejifunza na umekiweka kichwani. Nini ushauri kwa yule anayekutazama hivi sasa kwa kile ulichopitia wewe mpaka hapo ulipofika? Kwa sababu kuna mwingine angeweza kuishia katikati.
Mimi ushauri wangu kwa mtu yote ambaye ana ndoto zake za kufika sehemu, asikate tamaa. Kwa mfano kama ana lengo la kufikisha kile anachokiamini kwamba kitamfikisha sehemu fulani, kwa hiyo akipambanie mpaka hatua ya mwisho. Kwa mfano kama mimi ningeamua kukata tamaa toka mwanzo kwamba ufundi hautonifikisha, ningekuwa nimeajiriwa kama mwalimu au ningetafuta tu shule moja, ningebaki nyumbani, kwa sababu mpaka sasa hivi tuliosoma nao bado wengine hawajapata ajira na bado wako nyumbani.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ni ushauri wangu ni kwamba mtu asikate tamaa kile anachoamini kwamba kitamtoa.
Yeah.
Kama mtu anaamini katika ufundi seremala au ni ujasiriamali wowote, ajitahidi tu kuuboresha, atengeneze mazingira mazuri ambayo mtu yoyote yule anaweza kafika, haijalishi ni yuko sehemu gani, lakini mtu yoyote yule hata kama ni rais anaweza kafika akahudumiwa huduma za VIP na akakutangaza vile vile.
Yeah. Asante sana Imani.
Sawa.
Okay, mimi nikushukuru sana Imani. Na imani Mwenyezi Mungu atasimamia katika kile unachokifanya kitenda kufunguka, na kwa sababu bado una ndoto ya kufanya vikubwa zaidi, vitakuja kuwa vikubwa kwelikweli, na kuna siku utakuja kusimulia jambo kutoka kwenye mkono wako. Shukrani sana tena. Inshallah kama ulivyosema. Na mtazamaji wa ITV Super Brand, nilikuwa na Imani ama Imani Casual, unaweza kumuita hivyo. Yeye ni mkurugenzi wa Imani Casual, hivyo hivyo inapatikana maeneo ya Tabata Bima. Ni fundi wa kushona nguo, suti na vitu vingine kama hivyo, nguo zote za kiume mwenyewe kasema. Kuna mambo mengi sana tumejifunza kwenye stori yake, mapito aliyopita, njia aliyopita mpaka hapa kufikia. Nisiwe na mengi sana, nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa hapa ITV Super Brand. Mpaka wiki ijayo. Naitwa Twalib Nassor, naitwa Jaggy Boy. Bye bye.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.